Nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Machache ni kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi na kiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
So bwana, baada ya muda kidogo mwandishi huyu wa habari akampigia tena Kiboko ya Wachawi na kumwambia kwamba amepata shilingi 300,000 badala ya milioni 10. So bwana, Kiboko ya Wachawi alimtolea nje, yani akasema hawezi akamtibu. Msikilize hapa.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu. Nimepata 300,000 tu baba wangu.
Ngapi?
300,000.
Ah, bora haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.
Ieleweke kitu kimoja, serikali haiwezi kumwonea mtu yeyote yule ambaye inajua kabisa ana makosa. Tena haiwezi kufanya kwamba kwa bahati mbaya eti muonee mtu fulani. La hasha, kile ambacho nachoona anatuhumiwa ama wengi wanamtuhumu Kiboko ya Wachawi, basi na wewe nahisi utakuwa umekielewa. So wengi huaga wana shout kwamba tunawaonea baadhi ya watu kwani hawako hivyo, lakini mpaka watu wanapoamua kukutafutia ushahidi na kukuletea, basi amini kile ambacho kinasemekana ni kitu ambacho kipo. So Watanzania tumekuwa ni watu ambao wagumu kuelewa, hususan katika masuala mazima kama haya ya kidini, ambapo kuna watu wengi sana wanaumia, wanatapeliwa, wanadhulumiwa, lakini pia wanapoteza vitu vyao vya thamani kutokana na baadhi ya watu kutumia dini kama sehemu yao ya kipato. So bana, imagine mtu kama huyu anakataa kumtibia binadamu mwenzake, anataka shilingi milioni 10. So just imagine huyu mama ambaye kapiga simu, ambaye huyu ni mwandishi ambaye alijifanya kama mama mgonjwa. Kwa hiyo bana, kwa ajili ya swala zima la kuweza kupata ushahidi, natumaini mtakuwa mmeelewa. Na hiki ndicho kinachokuta mama zetu ambao wanajazana kwenye makanisa, lakini pia nyumba za ibada, kutapeliwa na baadhi ya watu ambao wameiaminisha jamii kwamba wao ni watu wa Mungu, lakini wanafanya biashara zao. So kuna vitu vingi hatuwezi kuvisema. By the way, tunaiachia serikali iendelee kusimama na kupigilia msumari pale pale ilipopigilia mwanzo, kwamba huyu mtu hafai katika jamii yetu, hususan katika nchi yetu hii ya Tanzania. So bana, aendelee tu kubaki huko huko nchini kwao Kongo, aendelee na mambo yake, afungue huduma huko, kwani huko hakuna wachawi. Embo aende akawatibie huko kwanza kwao, then ndo aje kwetu, lakini huko sisi tumemchoka. So watu wa Buza mtakuwa mmenielewa. Bye bye.